Wanachama na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wameanza kutupa lawama kwenye uongozi wa Simba, hasa hasa ni mwenyekiti, anamzungumzia Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again, kwamba hao ndio watu ambao wameifelisha Simba msimu huu na wala sio Mohamed Dewji. Unaionaje
Hili swala limekaa vice versa kwa sababu Mangungu, Try Again, Mo Dewji wote ni wamoja kwa sababu wao ndo wanaoiendesha hii timu. Alafu ukiangalia timu imekosa mafanikio kwa vitu ambavyo havina nini, havina mantiki. Alafu ujanja unakuwa ni mwingi. Kwanza hata hivyo kabla hapo uchaguzi ulifanyika. Na uchaguzi umefanyika, sisi tunataka timu iwe na maendeleo. Ili timu iwe na maendeleo tulete uongozi ambao ulikuwa fanisi. Kama ukiangalia kwa wenzetu Yanga wamepata uongozi ambao ulikuwa fanisi na umenyooka, ndio maana that's why leo tunaona anapiga hatua. Leo hii tulitaka kijana wetu yule ambaye mwanasheria aweze kufanyaje kuongoza timu.
kuongoza timu
Leo hii nyinyi mnaweka fitina zenu, mnatengeneza zengwe, mnamweka kijana wenu Murtaza Mangungu ambaye ni mzee tuseme, kumradhi ni mzee. Mnamweka mzee Mangungu. Mzee Mangungu sawa, umekaa. Basi fanya vitu ambavyo ili watu waaminishe. Unafanya vitu ambavyo havina mantiki. Kwa sababu hii kisa au kisa kijana alisema kwamba alitaka kuanza na bilioni 20 kujua kitu kiko wapi. Lakini mwatakiwa sasa hivi uongozi wa sasa hivi uende na vijana, alafu uende pia na mantiki ya usomi ili kidogo ilete nini mustakabali wa timu. Kwa sababu ukiangalia Simba wamefanya usajili. Na ukiangalia usajili wa Simba nonsense. Mnasajili watu ambao hata hujui kwa mantiki ya akili. Japo mmefika hiyo robo finali ya CAF Champions League. Lakini hakuna ile mantiki ya kusema timu hii inashindana. Even if wamefika hiyo robo finali, lakini ungekuwa na timu ya kushindana kama wenzetu, na imani wangechukua lile kombe, wangefika finali kama Yanga ya.
kama Yanga?
Sababu sisi tuna mtani wake. Na imani wangefika mbali, lakini mnasajili akina Sawadogo, mnasajili akina Mohamed Ouattara, mnasajili akina Victor Akpan, sijui akina Okwa. Hivi kweli serious mnataka kombe, mnasajili watu kama hao? Sajilini watu ambao wenye uwezo binafsi na kuifanya timu ifanyaje isonge mbele. Leo hii mnaleta siasa zenu za mpira alafu mnakuja kuaminisha, oh Manzoki anakuja, oh sijui nani anakuja, lakini vitendo havionekani. Mnasema Aziz Ki anakuja, wenzenu wamekuja kumchukua, wameonyesha kweli sisi tumchukua. Kennedy Musonda anakuja, amemchukua. Ali Aucho kaja kuchukuliwa. Sasa hapo inakuwa uongozi hamueleweki, mnaonekana uongozi mnapea. Mkisema mmeweka bilioni 20, bilioni 20 itashindwa kuwachukua wachezaji kama hao ambao rank yao ukiangalia katika nini market value yao hata ifiki milioni 400 wala milioni 500. Mwashindwa kuwachukua wachezaji kama hao ambao wazuri. Mnasema mna bilioni 20 alafu mnaleta wachezaji wa milioni 25, milioni 34. Hiyo kitu haieleweki kabisa katika mifumo. Ndio maana unakuta timu inayumba na viongozi nao hawaeleweki kabisa.
Unadhani kitu gani ambacho kimefanya zaidi ya sasa kuwa hivyo? Sababu umezunguka kuzungumzia Murtaza Mangungu na Try Again, lakini ukija kwa upande wa Yanga kuna Engineer Hersi, unaonekana vijana wametawala kule, wachapakazi. Unadhani umri pia wa wale viongozi wa Simba pia umechangia baadhi ya vitu kutokuenda vizuri?
Umri wa umati, kwa sababu kulikuwa na mzee marehemu Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa akifanya scout nzuri na ni mzee yule, na alikuwa Simba inaonekana kweli Simba. Lakini sasa hivi ujanja umejaa mwingi. Ndio maana unakuta timu inafanya yani mambo ya ajabu. Engineer Hersi alichokifanya yeye ni kwamba kuonyesha kwamba kitu fulani tunakitaka kweli nakichukua. Pesa iongee. Football without money is nothing. Football is money. Unapokuwa na pesa unamchukua mchezaji unayotaka. Leo hii Yanga tuwabeza, lakini Yanga wamepiga hatua kwa sababu ule uwekezaji wao umewapa profit. Leo hii wanachukua vikombe, leo hii wanachukua vikombe kukusanya ile pesa wanaoipata. Hakuna hasara ambayo wanaoipata. Ukiangalia ukija kwenye matangazo wanaotangaza majezi, hakuna hasara wanaoipata kwa sababu wamewekeza. Lakini nyinyi mnawekeza nonsense, baadaye mnakuja kujilaumu uongozi. Kila siku mtabadilisha uongozi. Ekeni uongozi wenye weledi na uangalie ili baadaye timu isonge mbele. Lakini mkiweka uongozi ambao hauna umantiki na uweledi mzuri, baadaye mtakuja kupata shida. Ndio hii sasa Simba anakosa kikombe hata cha Mapinduzi. Maana tukisema hiyo nini ngao hisani, naweza kusema kombe kubwa cha Mapinduzi, cha Muungano, kile Mapinduzi.
Simba leo anakosa. Hivi ni kweli Simba ile kukosa kombe hata cha Mapinduzi? Leo hii mnakuja mnakosa makombe nini katika makombe matatu hata makombe moja mnashindwa kufanyaje? Kwa sababu uongozi mbovu, hamjajiweka. Msimu uliopita hivyo hivyo, msimu huu hivyo hivyo. Waangalie, wasiwe na porojo nyingi, bla bla nyingi. Mna Super League. Super League haina kukupepesa.
Tajiri Mohamed Dewji anakuambia kwamba mpaka sasa hivi Simba inampa hasara, hajafaidika na chochote ndani ya Simba. Tajiri anapata hasara ndani ya Simba anasema.
Hasara kamnunua nani? Hasara kamnunua nani ambaye anasema huyu mimi nimenunua bilioni ngapi au milioni 100 ngapi ili baadaye ije kunipa hasara? Umeelewa? Hasara, nunua mchezaji ambao wajua huyu nimenunua mchezaji kwa pesa nyingi, alafu baadaye atakuja kunipa hasara. Ndio hapo unasema kwamba ukiangalia bana hapa mmepata loss. Lakini wewe wasema unapata loss alafu hatujaona hata ile pesa yako ambayo uliwekeza kwamba mmeleta mchezaji huyu ambao atakuja kunipa loss. Hebu angalia Mwarabu alivyofanya, ambaye Khalibu kaenda kufanya vitu vya maana ambapo kaja kuweka Engineer Hersi ambao anafanya kazi na pesa anaitoa. Lakini sio wewe Muhindi, pesa huitoi, alafu unakuja kusema wasema umepata hasara. Hasara gani ulipata wewe? Kikombe kimoja hujapata kwa sababu unamleta sawa dogo. Wamleta sawa dogo wataka uje kupata kombe la nini mchukwani.
Kwani sawa dogo saliambiwa mchezaji fundi anapiga mpira kwa kuufinyia kwa ndani.
Anaufinyia kwa ndani lakini labda nje ya uwanja, kwa sababu mchezaji wewe ukiangalia kwenye statistiki hata dakika 90 hajamaliza. Mchezaji gani dakika 90 hajamaliza?
Unaambiwa anapiga pasi huku anaangalia pembeni, yani haoni kuliko Chama.
Anapiga pasi. Hiyo ni branding na yafanyaje tu za kumbrandi mchezaji, lakini ni upumbavu mtupu, kwa sababu mna brandi mchezaji ambaye ana faida, ana advantage. Huyo Sadeo Gomes sijui mmesema sijui akina Okwa akina nani, hakuna cha maana chochote kinachoonekana, kwa sababu wachezaji hao wote wale sajili, ukiangalia wewe mwenyewe kwa macho yako, anatoka nani anaingia nani? Hebu angalia Yanga. Yaani kuna wachezaji mpaka wasema ni kuna kikosi kipango, kumbe mchezaji huyu yumo. Lakini wewe unaweka hivi, Shabalala anacheza sasa mwisho anachoka, yule sio roboti. Ndio mbadala ana Gadiel Michael, ukiangalia miguu ya muuma mara kiingia hivi aumia, alafu mnataka nini? Mwasema umepata hasara. Hasara gani?
Sasa
Sema wewe ndio umeitia hasara Simba.
alikuja na Dejan Mzungu.
Yeye ndo kaitia hasara Simba.
Dejan Mzungu unamkumbuka?
Kakimbia pia kwa sababu kaona huyu miundombinu huku ni ujinga mtupu. Wewe umesema umemleta Dejan na nini? Dejan kuna nini? Wewe Dejan ni striker kule kusema kwamba aje kuna.
Unataka useme kwamba Simba ilifanya vichekesho kwenye usajili.
Sio vichekesho, wamefanya upumba kabisa. Yaani wakubali tu ni pumba. Simba wamefanya pumba kwa sababu hizo pumba zao walizozifanya matokeo yake ndo yale, unakosa vikombe from nowhere to vikombe virahisi. Unacheza na Azam unaleta masiara, unafunga goli 2-1, unakosa magoli ya kijinga. Wewe hivi kweli umejiwekea ambition? Wewe umejiwekea ambition alafu unakosa kombe hata cha FA. Hivi kweli are you serious?
Na wewe unavyoona wa kulaumiwa ni nani? Ni Mohamed Dewji, Murtaza Mangungu ama Try Again?
Mohamed Dewji na kabineti yake, hiyo bodi yake yote, try again, sijui try another, huo sijui Mangungu, wote hao wote wakulaumiwa kwa sababu nyinyi ndio mnaoiendesha timu alafu mnaaminisha mashabiki. Leo hii mashabiki aibu kabisa, mechi ya Ruvu Shooting wako watu mabenchi matupu, watu hawezi kwenda kuangalia ujinga. Nyinyi mechi na Ruvu Shooting mnajikaza, mechi na Azam wanaume wenzenu mwashinda kujikaza kushinda magoli, mwashinda magoli yale. Kwa hiyo hapa kuna faida yoyote. Kwa hiyo Simba ni kimsimu huu wamefeli. Waangalie ile kabineti yao, waichambue, ikibidi fukuza fukuza ili wapate nini? Wapate ile kitu ambacho mashabiki waweze kufurahi. Ujue kwamba afu Mungu amewabariki kitu kimoja. Ngoja nikwambie siri moja. Katika mashabiki wa Yanga na mashabiki ya Simba, nisikilize mimi. Mashabiki wa Simba wana vibe kubwa sana. Yaani ile Simba light ingekuwa ile kombe la CAF Confederation imeingia Simba hatua ile, umji ungetikisika. Umji kwenye mitandao inge nini? Ungeona kabisa ni kabisa.
Ungesheki.
Kwanza wana vibe. Ndio maana CAF huwa wakipost Simba wanaona raha kwa sababu vibe linaonekana. Simba wenzetu Yanga wana vibe lakini hawana vibe kama Simba. Yaani vibe lao kidogo wametulia, hawawezi vitu vile hawajavizoea. Lakini Simba wana vibe mpaka wanaona yes, hii ni vibe ambayo inahitajika. Inahitajika nani? Wanapaswa kufanyaje? Kuwa nalo mashabiki. Mashabiki wa Simba wamebarikiwa hilo. Kwa nini mwatie wanyonge mashabiki wa Simba? Wala wakati wa mashabiki wa Simba wao wanajinini? Wanajizatiti kwa timu yao. Watakiwa wafanyie mambo mazuri sana yani msimu ujao mlete mashine za maana ili huo uongozi wenu mchwara uondoke, fanyeni vitu vya maana.
Neno la mwisho la kumalizia.
Neno la mwisho, uongozi wa Simba kuweni makini. Msipoangalia Msimu miaka 10 mfululizo Yanga atachukua na atabeba huko, na mtabaki mwakosa vikombe hivyo hivyo, mwasingizia atakuja Manzoki, atakuja nani. Propaganda ziacheni.
Bwana, shukrani.
Asante.